Siku ya leo bana, msanii Rayvanny atakuwa na show kule nchini Albania. Atakuwa na show kubwa sana ambayo ataifanya kule katika nchi ya Albania. Ni moja kati ya show ambayo amealikwa na moja kati ya wasanii kutokea nchini humo, na show hiyo itakuwa ni moja kati ya show kubwa sana. Na kupitia Insta story yake msanii Rayvanny ameandika hivi: yaani kila ambacho nilikuwa nakiota ama nikikiwaza kije kutokea kwenye kiwango, Mungu anafanya kweli, mengi mazuri yanakuja. Alafu akamalizia kwa kuandika on God, yani kidesign fulani hivi kama kila kitu ambacho alikuwa anakitamani ama anakiota katika maisha yake ya mziki sasa hivi kimekuwa kinatokea. Na right now Rayvanny yupo kule nchini Albania akiwa anajiandaa kufanya show yake siku ya leo. Atakuwa na show kubwa sana nchini humo akiwa amealikwa na mmoja kati ya wasanii wakubwa nchini humo. Sasa Rayvanny bana, Insta story yake inasomeka hivyo, na kidesign fulani kwa hichi kitu ambacho amekiandika Rayvanny, kwa asilimia kadhaa ni mimi nakiona kitu cha kweli kabisa, kwa sababu Rayvanny ndio msanii pekee kutokea Tanzania anayemiliki tuzo ya BET ama East Africa nzima tuseme, kwa sababu hamna msanii wa East Africa anayemiliki tuzo hiyo, lakini Rayvanny ndio msanii pekee ambaye anamiliki tuzo hiyo. Pia Rayvanny right now tumeona anamiliki collab kubwa sana, ngoma kama ya Yaya, na ni mmoja kati ya wasanii ambao sasa hivi anamiliki lebo yake mwenyewe Next Level. Kwa hiyo kidesign fulani hichi kitu ambacho amekiandika ni mchongo ambao umekaa sawa kabisa, yani hakuna rongorongo yote, kwa sababu ukiangalia Rayvanny since ametoka WCB watu wengi walikuwa wanadhani pengine ata drop, kazi zake zitakuwa zitashuka, ufanyaji wa kazi utashuka, lakini imekuwa ni tofauti sana. Tumeona anapambana na anapush muziki wake kidesign fulani hivi kama anazidi kuyakata mawimbi ya Tanzania na East Africa kwa ujumla, kwa sababu tumeona anamiliki collab na Maruma, yani kidesign fulani Rayvanny right now. Kuna namna fulani Tanzania tuna hazina ambayo inabidi tuhifadhi, ni huyu Rayvanny, kwa sababu tunaona anafanya kile kitu ambacho kama anakifanya mara zote. Na Kudra Kaiza 9 TZ Trends, all in press huwa tunakupa all trending info in town. Until next time, bye bye.